Twenzetu Camping na Tecno Camon 17 Commission. Njoo ununue simu yako sasa na ujishindie tiketi yako.
Rapper Kanye West amesogeza tena mbele kutoka kwa albamu yake. Sasa albamu ambayo ilitarajiwa kutoka siku ya leo, na kama ambavyo alituahidi ni kwamba Ijumaa hii ndio ambapo itaachiwa, na of course tayari ile listening party ilishafanyika siku ya jana, yani amini usiku wa kuamkia jana ilifanyika listening party, alafu tukaambiwa kwamba Ijumaa hii ndio ambapo itatoka, lakini hajafanya hivyo na badala yake ameamua kuisogeza mbele. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media kuweza kufahamu ni lini ambapo albamu hii inaweza ikatoka tena, kama ambavyo yeye mwenyewe ameweza kutuarifu kupitia mtu wake wa karibu sana. Huyu jamaa anaitwa Justin Laboy, ndiye ambaye mshikaji wake wa karibu sana Kanye West ameweza kuandika kupitia ukurasa wa Twitter na kuisogeza mbele kwamba huyu jamaa mwenyewe ameamua kuifanya hivyo, si ndio? Karibu sana kwenye E-Trending. Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers, hao ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Sasa Kanye West ni kama ameamua kuwapiga chenga ya mwili mashabiki zake kwa mara nyingine tena baada ya kuamua kuisogeza mbele tarehe ya kutoka kwa album yake ambayo alipanga kuiachia hii leo. Badala yake itatoka August 6. Licha ya tayari kufanya ile listening party, I mean sherehe ya kusikiliza album yake, yani kupata kwanza sikio la kuisikiliza and then iweze kutoka. Hii inakuwa ni mara ya pili kwa album hiyo ya Donda kupigwa danadana na Kanye West. Of course, nikikumbuka Machi 20 alitangaza ujio wa album hii and then akasema ataiachia June 20. Yani June 2020 ndio itatoka. Mwaka jana hiyo ilikuwa, si ndio? Lakini hakufanya hivyo. Kilichoendelea baadaye akakaa kimya mpaka alipokuja kuachia wimbo mwingine, yani ukiwa ni wimbo sasa ambao umebeba jina la album ambao ni Donda, na of course Donda ni jina la mama yake ambaye tayari ni marehemu kwa sasa, mama ambaye alifariki kwa heart attack, yani mshtuko wa moyo, si ndio? Yeye mwenyewe akaamua kuipa album yake jina la mama yake. Kwa hivyo tangu hapo Machi hiyo 20, Machi mwaka jana ni kwamba ilikuwa itoke album, lakini haikutoka, badala yake akaachia wimbo, si ndio? Sasa na hii tena imekuwa vile vile bana. Watu wamesema huyu jamaa huwaga hatabiriki, yani yeye akiamka tu asubuhi atakachojisikia kufanya ndio hicho hicho. Lakini kwa mujibu pia wa baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiongelea ongelea kuhusiana na hii issue ni kwamba Kanye West amekuwa na kazi nyingi sana ambazo amezifanya, lakini sasa hawezi kuziacha hizo kazi pia zisitoke wakati tayari alishashirikiana na watu. Na hii ni Lil Durk Knight, juzi kati tu ametoka kufanya naye kazi, lakini ilikuwa pia isiwepo kwenye hiyo album. Sasa ameona pengine labda azikusanye collaboration zake zote ili ziweze kuwepo. Hiyo ni kwa baadhi tu ya watu ambao wameweza kuchambua na kuongelea kuhusiana na hichi kitu ambacho amekifanya Kanye West. Sasa wewe kwa upande wako vipi? Ulikuwa unaisubiria kwa hamu? Je, hiyo Agosti 6 ambayo ameitangaza utaendelea kuisubiri na kutamani kuisikia ama ni vipi? Kanye West hatabiriki kabisa. Mimi nakumbuka nilichofurahi kwenye listening party ya hiyo albamu yake ni kwamba wakati ambapo ngoma zote zinachezwa, yani yeye alikuwa akicheza katikati kwenye uwanja, lakini hajaongea neno lolote, yani hajatoa neno hata moja mpaka watu wamemaliza kusikiliza albamu nzima, na yeye akaamua kuondoka zake. Yani hajaongea chochote, alichokuwa anakifanya ni kucheza tu na ngoma zake basi. Hatari sana bwana, usiache kusubscribe na kutana notification ili kuendelea kuwa mwanafamilia wa Rick Media. Mimi naitwa Mirado na hivi ndivyo ambavyo na sign out.